MCL Digital.
Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema) kikiwataka wanachama na Watanzania wote kwa ujumla kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, serikali nchini Tanzania imesema hadi kufikia jana Oktoba 14 saa 12 jioni, Watanzania milioni 15 na 543,604 sawa na asilimia 68 tayari walikuwa wameshajiandikisha katika daftari hilo kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 24. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo anasema
Hadi kufikia tarehe 14, maana jana mwezi wa 10 mwaka 2019, jumla wapiga kura milioni 15 543,604 sawa na asilimia 68 ya lengo walikuwa wamejiandikisha. Kwa hiyo kati ya lengo letu tuliojiwekea la kuandikisha wapiga kura milioni 22 laki 916,413 wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini mpaka jana tarehe 14 wapiga kura milioni 15 laki 543,604 sawa na asilimia 68 ya lengo letu walikuwa wamejiandikisha.
Katika tathmini hiyo, Waziri Jafo amesema mkoa wa Dar es Salaam umeingia kwenye orodha ya mikoa sita inayofanya vizuri kwa kushika nafasi ya pili, huku Kilimanjaro ikiendelea kubaki kwenye mikoa inayosuasua ikifuatiwa na Kigoma na Arusha.
Baada ya hamasa na maelekezo, nishukuru sana. Sasa unaona trendi ya jinsi gani uandikishaji imebadilika, na tumeongozwa na mkoa wa Pwani, unafuata Dar es Salaam, unafuata Tanga, unafuata Mtwara, Lindi na Iringa ambao mwanzo ilikuwa kinara, sasa unaonekana kuwa mkoa wa sita. Lakini kuna mikoa ambayo uandikishaji wake bado sio wa kasi kubwa. Mwanzo tulikuwa na mikoa mitatu ambayo imefanya vibaya, ulikuwa mkoa wa Arusha, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Kilimanjaro. Kwa Dar es Salaam imejitoa katika kundi hilo, limeingia katika kundi lile ya mikoa inayofanya vizuri sasa. Lakini mikoa hiyo mingine miwili ya Kilimanjaro na mkoa wa Arusha bado imeendelea kuwa katika mikoa ambayo uandikishaji wake bado kidogo hauko kwa kasi. Lakini mkoa ambao uko katika hali mbaya zaidi ni mkoa wa Kilimanjaro ambao wao hata asilimia 50 hawajafika, wamefika asilimia 48. Lakini the rest mikoa mingine yote imevuka lengo, imefika kuanzia asilimia 50 na kuendelea.
Awali akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho yaliyopo eneo la Ufipa jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amewataka Watanzania kuweka kando tofauti zao na kujitokeza kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tumeona kuna mdororo mkubwa katika watu kujitokeza kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ambao watachagua viongozi wa vijiji na mitaa yetu nchi nzima hiyo tarehe 24 mwezi wa 11. Jambo hili linaonekana linapewa uzito mdogo kwanza na vyombo vyetu vya habari na pengine wananchi katika ujumla wake, kwa sababu ya kitu kinachoitwa voters apathy, yaani hali ya wapiga kura kukata tamaa na kutokutaka kushiriki katika process yoyote ya kiuchaguzi. Tunaona wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalazimisha watu kufunga biashara na kufunga ofisi zao wakajiandikishe. Watambue wanaweza wakawaandikisha wananchi kwa nguvu, lakini siku ya kupiga kura hawatalazimisha wananchi wakapige kura kwa nguvu.
Mbowe ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Hai amesema kususia uchaguzi huo hakuwezi kuwa na tija, kwani itawaondolea nafasi ya kuwachagua viongozi wanaowataka.
Sisi kama chama tunatoa rai kwa Watanzania, tusisusie uchaguzi huu, kwa sababu wako baadhi ya watu wanasema, wanashauri, wanasema vyama vya upinzani ama Chadema susieni uchaguzi. Ni makosa makubwa, ni aibu kususia uchaguzi huu, kwa sababu wenzetu upande wa pili wanatamani tususie uchaguzi huu. Leo kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, naomba nitoe rai kwa Watanzania. Kwa muda wa siku 3 zilizoongezwa, viongozi wetu wa ngazi zote, wa kanda, wa mikoa, wa wilaya, wa majimbo, wa kata, wa vijiji na hata wanachama wa kawaida, wahamasishane, watoke kwa wingi, kwa maelfu kwenda kujiandikisha kupiga kura. Hatuna sababu na hatuwezi Sababu ya kususia uchaguzi huu, kwa sababu tutakuwa tumeasusia maisha yetu.
Aidha, Waziri Jafo amewataka Watanzania kuendelea kutumia vyema siku zilizoongezwa kabla ya tarehe ya uchaguzi.
Jana ni tarehe 14, kama ninavyokumbuka kwamba tumeongeza siku tatu zingine za uandikishaji, ambao zoezi hili sasa litaisha tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2019. Lengo letu kwamba kila mtu aweze kupata haki yake ya kuweza kujiandikisha.
Ili kutoa fursa kwa wananchi kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, tayari serikali imeongeza siku tatu za wananchi kujiandikisha zitakazomalizika Oktoba 17 mwaka huu. Dietricha Pamba, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.